Utajiri unasemekana kupatikana kwa kujituma.
So inazunguka.
Iwapo mashambani ufuge kuku, nguruwe, iwapo unakubalika, ama hata uelekee shambani kwa mimea. Ndivyo ilivyo katika maeneo mengi ya humu nchini na haswa awamu hii kaunti ya Machakos. Katika shamba la Kamudhanga kijijini Kiani kwa mfano, ni kilimo biashara kwa ufugaji samaki, nguruwe, kuku na hata kupanda mimea kama nyanya.
Na ujuzi ingine uko hapa ambao hauko kwa wafanyika kwa huku kijijini. Kwa hivyo kuna that transfer of knowledge, sababu wanga pia tunaleta wanafunzi wanakuja attachment.
Nguruwe pamoja na kuku wanaaminika kwamba hawana mahitaji makubwa yenye gharama, kwani wanastahimili hali kuwe kiangazi ama baridi. Nyakati zote wanafugika na hata kuwapa mapato makubwa wahusika na wasimamizi.
Kilisha chakula mbaya, kuna manufacturers sio wote wanatengeneza chakula mzuri. That's why you see we have this brand. Fanyanga zikuwe haraka. Cost, you know Kenya vile cost ya vitu za feeds na vile sababu ina depend na cost ya maize. Vile mahindi inapanda bei, ndio chakula inapanda bei.
Vijana wengi wakiwa hawana kazi, ikielezewa na serikali, ni changamoto kwao kutumia rasilimali zilizoko katika kufanya mawili matatu yatakayowafaa ili wawe na kitu cha kutia mdomoni na mfukoni.
Kabla uanze kilimo hii biashara, lazima kwanza ujue your target market. Usikuze kitu ambayo hujui utauza wapi.
Huwezi kuifanya biashara iwapo utaichukulia kirahisi. Mwenzangu amefanya hivi, mbona mimi?
Sana sana tumezoea sana watu upate mtaalamu, kama wewe sio mtaalamu, mtaalamu wa kuonyesha njia ya kufanya hiyo kilimo na ndio ya kuonyesha mambo ya kama ni kuweka rekodi, kama ni mimea kuitunza, kama ni nguruwe kama hizi ama kuku, vile zinafugangwa, ndio eventually ukianza usiende hasara.
Mbali na ajira, wafanyikazi wa shamba hilo aidha wanakariri kuwa wameweza kukimu mahitaji yao kutumia mapato ya shamba hilo na kuwahimiza wakazi wa eneo hilo na nchi yote kwa jumla kumbatia kilimo biashara, kwani kina manufaa chungu nzima. Caleb Ratemo, Undugu TV.